Nani?
Hapana.
Ah, mbunge, habari za saizi?
Kwa ubunge upi?
Bwana, mimi nimekuja kukupongeza. Awali ya yote ninakuja kukupongeza kama mjumbe nambari 1 na hongera kwa nafasi uliyoipata.
Hebu naomba niache, nenda ndugu yangu.
Ah, wewe.
Nasemaje? Nenda, usisababishe mtu ya rohoni akamtoka. We nenda.
Wewe kwa ushindi ulioupata mimi nakupongeza, nakupa heko.
Ushindi gani?
Umegaragaza watu pale ukashika nafasi ya 4. Wewe ni mshindi nambari 4.
Tulikuwa watu wangapi pale?
Hongera sana. Pale mlikuwa watu watano if I'm not mistaken.
Tunaonyang'anyira. Watu watano. Haya, nimewagaragaza watu gani kama sio huyo mmoja?
Watano. Hivyo hapa kwa mbakia mmoja eh?
Na sio kumgaragaza, tumegaragazwa.
Sasa hivi unajua hela yako bwana ni haijaenda bure. Kwanza kuwa wanne ni umepambana sana. Hivi unajua watu wengi umewashinda.
Unajua mjumbe, ninavyoangalia sura sawa, naona kama damu.
Sawa.
Nitakurukia mjumbe, naomba uende.
Samahani, kuna ulisema sio tukimaliza uchaguzi tutafanya tafrija fupi. Sasa nikawa hapa nimeandika mahitaji ya tafrija yetu. Awali yote itabidi tupate MC, sawa? Tupate mbuzi watatu, sawa?
Kwa nafasi ya 4 ndio niliochukua.
Mshindi nambari 4, sawa? Tupate mbuzi. Baada ya hapo tupate nyanya walau tenga 3, sawa? Vitunguu, mama kupika ni naye mama Mode mke wangu atapika. Bwana, hebu nikupongeze tena. Kwa tafrija hivi tutafanya tarehe ngapi? Tafrija fupi ulisema.
Yaani mjumbe, una familia?
Naam. Ninayo lakini Mode na wengine.
Una watoto? Una mke?
Sawa wote ila hawatakuja wote naomba.
Sasa hivi nisikilize, sitaki kupata dhambi ya kuacha mjane na watoto mmoja si wawili, naomba uende.
Yaani sijakuelewa.
Yaani hela mlionilaghai mkara, sawa? Sihitaji jirudie, we nenda. Hiyo tafrija yako hebu achana nayo, nenda.
Hivi wewe unajiona kawaida? Sio kawaida kwa mshindi nambari 4 wewe. Watu wanaloga, watu wanaenda sijui wapi, ila wewe umepambana kwa nguvu yako na umepata nafasi ya 4.
Ndio inakuchekesha hivyo.
Nashangaa na wewe unavyocheka.
Mjumbe, ndio inakuchekesha hivyo.